Hapa ni katika ushoroba wa Kwakuchinja ambapo ni mapito ya wanyamapori kutoka katika hifadhi ya taifa ya Tarangire kwenda katika hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara. Eneo hili ni eneo ambalo pamoja na kutumika kama WMA, lakini pia linatumiwa na chuo cha usimamizi wa wanyamapori cha Mweka kama eneo lao la mafunzo. Leo hii watendaji na wanafunzi wa chuo hiki wametembelea eneo hili, lakini kubwa kuliko yote wanazungumzia ni sehemu ya maandalizi ya kuhakikisha kwamba wanaanza kutoa mafunzo kwa vitendo katika eneo hili.
Mimi naitwa Profesa Alex Kisingo, ni naibu mkuu wa chuo taaluma, utafiti na ushauri katika chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka kilichoko Kilimanjaro. Na chuo hiki kilianzishwa mwaka 1963 kama chuo mahiri kwa ajili ya kutoa mafunzo ya usimamizi wa wanyamapori, lakini vile vile usimamizi wa utalii. Na kimetoa mafunzo kwa ajili ya nchi ya Tanzania, lakini vile vile kwa ajili ya nchi za Jumuiya ya Africa Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Africa, maeneo ya Maziwa Makuu na nchi nyingi nyingine za Kiafrika pamoja na nchi mbalimbali ambazo sio za Kiafrika. Tumekuwa tunatoa mafunzo katika nyanja kuanzia cheti cha msingi hadi shahada katika nyanja za usimamizi wa wanyamapori na usimamizi wa utalii. Na katika kusherehekea miaka 60 ya kuanzishwa kwa chuo hiki ambako tunaanza maadhimisho hayo kuanzia mwaka huu hadi kufikia kileleni mwa kesho mwezi wa 11, chuo kimeleta ndani programu zingine nyingi za mafunzo, ikiwa ni pamoja na kuanzisha programu za mafunzo katika stashahada ya uhifadhi uliojikita katika jamii ambayo inaitwa Diploma in Community Based Conservation. Vile vile tumeanzisha stashahada ya utunzaji wa wanyamapori katika mazizi au tunaita ni Captive Wildlife Management and Taxidermy. Tumeanzisha vile vile programu katika ngazi za shahada za uzamili. Kozi ya kwanza tuliyoanzisha ni shahada ya uzamili katika ekolojia na uhifadhi wa wanyamapori ambaye ni Masters of Science in African Wildlife Ecology and Conservation. Tumeanzisha kozi ya uzamili katika usimamizi wa utalii, yaani Masters of Science in Tourism Management, na tumeanzisha shahada ya uzamili ya ulinzi ya uongozi wa uhifadhi, yaani Masters of Science in Conservation Leadership. Programu hizo zote zinaanza mwaka huu ikiwa ni katika juhudi za kufikia miaka 60 ya kuanzishwa kwa chuo chetu, basi kuweza kutoa programu ambazo vile vile zinaendana na mahitaji ya soko kwa sasa na mahitaji ya tasnia ya utalii na tasnia ya uhifadhi wa wanyamapori.
Baadhi ya wataalamu wanazungumzia chuo kilipotoka mpaka ikafikia hatua hii, lakini namna ya kutimiza malengo ambayo kimejiwekea.
Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel H. Martin, ni kaimu naibu mkuu wa chuo utawala, fedha na mipango katika chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka. Hapa tulipo tupo katika eneo la ushoroba almaarufu Kwakuchinja, ambao unaunganisha hifadhi za Tarangire na Ziwa Manyara. Kama unavyojua, Mweka ni kituo mahiri katika kutoa mafunzo ya usimamizi wa wanyamapori na vile vile ya usimamizi wa utalii. Na sehemu kubwa ya chuo katika kufanikisha mafunzo yake inategemea sana kutoa elimu kwa vitendo, na hili ndilo linalobeba chuo chetu katika masuala ya uhifadhi, katika masuala ya ufundishaji wa elimu ya uhifadhi na utalii. Hivyo kuanzia mwaka huu wa masomo, yaani 2022 2023, chuo kimedhamiria na kitafanya mafunzo yake katika eneo hili kwa shahada kwa mafunzo ya stashahada ya usimamizi wa wanyamapori vile vile na stashahada ya usimamizi wa utalii. Lengo kuu ni kuwawezesha wanafunzi wetu kupata mafunzo haya kwa vitendo wakiwa katika mazingira halisi kabisa ambapo ndipo walipo mapito ya wanyamapori. Lakini vile vile eneo hili pia linatumika kama WMA, na hivyo ni sehemu au ni fursa adhimu kabisa kwa wanafunzi wetu, hasa kwa Tanzania na jumuiya nzima ya Africa Mashariki na Africa kuweza kupata mafunzo haya katika uhalisia wake. Lakini vile vile unapoleta wanafunzi hapa, Tunawajengea ule uwezo wa kutambua kwamba mazingira ya uhifadhi nchini yakoje, na mwanafunzi anaamka asubuhi, kama ni kuwasoma ndege, anaanza kuona hapo dirishani kwake, na kama kuna wanyama wanapita mazingira haya, basi anaweza akawasoma, na hii itawajengea uwezo wa kuweza kujua tabia za wanyama, nini wanakula wanaona kwa vitendo, muda gani wanalala wanaona kwa vitendo, na muda gani wanaenda kunywa maji. Ikumbukwe pia tasnia hii ya uhifadhi imekuwa ikibadilika. Zamani hifadhi zilikuwa zinaanzishwa kutokana na aidha maagizo, hasa katika kipindi hicho cha ukoloni, lakini sasa hivi unakuta wanakijiji wanashirikishwa katika kufanya maamuzi. Sasa hapa tulipo ni mfano halisi wa jinsi gani uhifadhi wa kisasa unafanyika, ambapo wanakijiji wanajumuishwa katika kufanya shughuli za kiuhifadhi. Kwa hiyo nao ni fursa adhimu kwa wanafunzi wetu kuweza kujifunza yale ambayo Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori inafanya. Lakini vile pia niongeze kwamba chuo katika mwaka huu wa fedha imeweza kuimarisha miundombinu katika eneo hili, hivyo itapelekea wanafunzi wetu kuweza kufanya mafunzo haya katika hali ya salama kabisa, kwa maana ya kwamba vitu kama madarasa vipo, vitu kama vyoo vya kisasa vipo, lakini vile vile pia na mahema ambapo watapumzikia humo yapo salama.
Lakini pia suala zima la kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kike wanaongezeka likazungumziwa na baadhi ya wakufunzi.
Naitwa Gladys Lendi, kwa sasa ni mwalimu chuo cha uhifadhi wa wanyamapori Mweka. Wanawake wamekuwa wengi sasa katika kusimamia hizi rasilimali za maliasili. Wamekuwa wakishirikishwa katika ngazi ya uandaaji wa mipango za usimamizi wa wanyamapori, wa hifadhi za wanyamapori, vile vile katika kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kiutalii. Hasa utaweza kuona kwamba katika maeneo ya guides, magaidi wengi wamekuwa pia ni wamejitokeza katika ajenda ya wanawake, ambapo inasababisha kuvutia wanafunzi wengine waweze kuja kujifunza hapa chuoni kwetu, ambapo tunatoa mafunzo mbalimbali ya usimamizi wa wanyamapori pamoja na shughuli mbalimbali za utalii. Tunataka kuongeza idadi ya wanawake katika masuala ya uhifadhi kwa ajili ya kuendelea kutangaza utalii ambao umekuwa ukiongezeka na kuimarika katika nchi yetu, unaosababishwa na uhifadhi unaosimamiwa na